Hapa Mikocheni mwenyekiti umejaza zile nafasi wangapi? Kamati ya siasa inabaki na watu wangapi? Wote hapo? Wawili tu eh? Hakuna mjumbe mwingine wa kamati ya siasa anayegombea. Kwa hiyo hapa hamna uchaguzi Lilian, msiende kuwashinikiza kule. Hapa wanatosha. Kwa hiyo mwenyekiti, simamieni hilo. Lakini nataka nirudie kuwaambia kwamba uongozi anapanga Mungu. Nasema mara ngapi? Ya tatu. Nendeni mnakokwenda, kama Mungu hataki huwi. Fanyeni mnachofanya kama Mungu hajaweka mkono. Na sisi wote si waumini wa dini zetu, si tunafahamu? Tutavunja nazi, tutakwenda makanisani, tutakwenda misikitini. Kipindi hiki ndio cha kuua wanyama sana, mbuzi na ng'ombe watauawa sana. Shehe akikwambia nipe milioni 4 unampa, akwambia yule kalia vibaya. Lakini nataka kuambia hiyo yote ni michezo tu. Mungu akisema fulani awe atakuwa. Na kama tungejua sisi tungemuomba Mungu tu. Na mimi nataka niwaambie Mzee Ibrahim, mimi wakati nagombea mwenyekiti wa wilaya sikufanya chochote, wallahi. Yaani mimi nilichukua fomu yangu kati ya nia nikapeleka, nikaondoka zangu. Kaenda karudi kijijini, nikamwambia mzee, bwana mimi nimegombea mwenyekiti wa wilaya bwana. Akaniambia mwanangu utashinda mwenyekiti. Hivyo. Wala sikuhangaika sijui niende huku niende, kwa sababu hata nikienda kule haisaidii kama Mungu mwenyewe hataki. Niwaombe wana Mikocheni, tusilazimishe mapenzi ya Mungu. Tusiseme liwalo na liwe, liwalo na liwe liwe kwa CCM tu. Si ndio jamani eh? Msemo wetu wakati mwenezi aliuasisi wa wilaya kwamba liwalo la liwe Kinondoni ushindi ni kwa CCM peke yake. Hilo sio jambo letu sisi. Kura za maoni ndugu zangu ni mazoezi tu. Yaani tunapangana tu vizuri vizuri hivi. Tukijiweka sawa, tukimaliza tunarudi wamoja, tunakipigania chama chetu. Na asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwa hivyo lazima tukubali kwamba baada ya michakato hiyo sisi tunawapenda wote, lakini lazima atokee mwana CCM mmoja ambaye chama kinaamini kwa huyo ndio bora. Na sisi Mzee Msengi mwaka huu umeturahisishia sana mambo. Madiwani wanarudi kwenye secretariat, si ndio? Tumewasikia mmetuambia. Sisi tutatoa mapendekezo yetu huku, wakubwa huko kwenye secretariat mtasema haya mapendekezo ya wilaya na mkoa yanaakisi matakwa ya watu wa Mikocheni. Yakiwa yanaakisi wataturudishia, kama hayaakisi watasema wanavyojua. Na hiyo sio mara moja imetokea. Mzee Msengi amekuwa mjumbe wa NEC kwa muda wa miaka 30 na kitu, anajua. Na nyie mnafahamu hapa jimbo hili la Kawe 2020 aliyeshinda kura za maoni ya kuteuliwa na chama. Hiyo sio mara moja, kwa sababu wenzetu wana macho mengi ya kuona kuliko macho ambayo sisi tunayo. Kwa hiyo na CCM niwaombe sana sana sana, kama alivyosema mzee wetu, tubaki wamoja. Amesema kuna wanachama uchaguzi na wanachama itikadi. Sasa wanachama wa uchaguzi mzee, kipindi hiki wataondoka, wanakuwa sio wengi wale, lakini wanachama itikadi yeye yupo, iwe jua iwe mvua, yupo. Kama wale vijana wetu wa hamasa, wale maskini ya Mungu hawagombeaji kitu wale, lakini wale kwenye mvua wanatungiza, kwenye jua wana
CCM, CCM,
Kwa hiyo wana CCM itikadi ndio wana CCM tunaowatarajia Mikocheni. Hatutaki wana CCM uchaguzi, na sisi tuko imara, tutasimamia haki, tutasimamia katiba na kanuni zetu. Mwana CCM atakayetaka kusababisha chama hiki kianguke, huyo hawezi kuwa mwenzetu. Hata kama ni rafiki yetu vipi, hawezi kuwa mwenzetu. Mgombea utakayesababisha chama hiki kianguke eti kwa sababu wewe hukupata uteuzi, huwezi kuwa mwenzetu. Mimi pia nilishindwa udiwani Mzee Msengi, unajua bwana. Si 20 na mimi niligombea nikashindwa nikatulia. Na nilikuwa ndo diwani ambaye namaliza muda wangu. Nilipotulia mimi nikaonekana, unajua mimi jina langu linarudi na kamati kuu, halmashauri kuu akina Mzee Msengi. Hawa wazee wakaniona, huyu tumrudishe, anastahili kuwa mwenyekiti wa. Sasa mimi ningesusa wakati ule nikabeba mabendera yangu na mimi napita mtaani nasema bwana, mimi nimeshindwa jamani, tuame. Leo ningekuwa mwenyekiti wa wilaya. Na wakati ule nilikuwa nakitafuta kitu kidogo tu kusimama kama alivyosimama Hussein na Rehema hapa eti kwenye kata. Mimi leo naenda wilaya yote napita kukisemea chama changu. Madiwani wote wako chini yangu, wabunge wote wako chini yangu. Ningesusa wakati ule ningekuwa mwenyekiti wa wilaya leo. Kwa hiyo mimi natoa rai, maana na mimi inawezekana nikawa ndio mkutano wa mwisho kuja kwenye kata hii kabla ya uchaguzi. Haki ya kugombea ni ya kila mwana CCM. Wote tukijipima, tukiona au tukipimana, tukiona tunastahili kugombea, tufanye nini? Udiwani na ubunge, sio urais. Urais ukigombea umekikosea heshima chama chetu. Na kwanza unagombea wapi? Mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ulishaamua na tulishamaliza kazi, wewe unaenda kugombea wapi? Lakini udiwani na ubunge ni ruksa. Udiwani sio mitano tena, wala ubunge sio mitano, ila wakiwapendeza, nilisema mwanzo, kwa kazi walizofanya, lakini wote tunakubaliana ilani imetekelezwa vizuri. Sasa kinachobakia ni mahusiano ya hawa wakubwa na wananchi wao wa Mikocheni. Kama wameishi vizuri, Mwenyezi Mungu awabariki wote. Kwa ndugu zangu, niliona nipate muda kidogo nilisemee hili, limekuwa linaleta sintofahamu kwenye maeneo yetu, na wakati mwingine wana CCM tunahasimiana kana kwamba sisi ni wa vyama tofauti. Kura za maoni tu leo unakuta mtu huyu asemi na huyu, huyu amwaliki shughuli huyu, huyu kanisani akai na huyu, kwa sababu tu hawa watu wanagombea, wana watu wao wanagombea. Si vizuri. Na nukuu ile moja ya katibu wetu mkuu wa CCM Dr. Nchimbi aliwahi kusema, kwenye nyakati ngumu kabisa za CCM ni kura za maoni, lakini tukimaliza kura za maoni pale ndo tunaweza kuchagua pumba na mchele. Akasema